Ni Front Page Recap, gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako limeandika bajeti kuu ya serikali yapita kwa kishindo. Tanzania yaendelea kuwekeza sekta ya bahari, habari ipo ukurasa wa tatu. PURA yaeleza namna gesi asilia inavyochochea uwekezaji, ni katika ukurasa wa pili. Kapinga asema serikali yabadili gia sasa kuwa rafiki wa biashara na sio wadhibiti, ni katika ukurasa wa pili. Na Mchengerwa ambaye ni waziri wa afya asema tushirikiane kudhibiti na kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika kumekucha, Ulega aanza na barabara za PPP sita za kimkakati kunufaika Moro, Dom, Chalinze, Segera, Kitonga mjini kwenda airport usipime. Habari ukurasa wa nne. Kuna habari picha ikimwonyesha waziri mkuu wa JMT Dr. Nchemba akifurahia jambo na mbunge wa Mtama Nape Moses Nnauye bungeni jijini Dodoma jana. Waliochoma kituo waombewa msamaha wananchi kukijenga. Mbunge aliyemtaja Yuda serikalini afunguka tena, ni katika ukurasa wa nne. Dr. Mwamba ateta na kigogo wa World Bank. Polisi afichua tukio la mauaji jijini Dar. Marekani yapunguza vikwazo Iran, na timu ya madaktari wa China na huduma za afya bure Zanzibar. Hii ipo katika ukurasa wa 11. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika bajeti ya penya na kilio chake, habari ukurasa wa pili. Alivyotuhumiwa kumuua baba kumfukia chumbani ni katika ukurasa wa sita. Zanzibar yatia neno kauli za ubaguzi juu ya muungano ni katika ukurasa wa tano. Usajili wa shule binafsi wa paa za serikali washuka, ukurasa wa 18. Barabara sita za kimkakati kupunguza msongamano, ukurasa wa 17. Na siri nyuma ya chuki na ubaguzi Afrika. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina mbalimbali, ukihitaji gumboot, moccasin za kike na za kiume, kubazi, kuna sendro za aina tofauti, viatu vya shule, njumu, viatu vya mpira, wana vibajaji, lakini pia yebo yebo wanauza kwa jumla na rejareja. Bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685 15 83 86. Sauti ya Mtanzania, gazeti Tanzania Leo limeandika msimamo wa Samia kidiplomasia walipa ni ule wa kutofungamana na upande wowote ulioasisiwa na Nyerere. Mataifa ikiwemo Umoja wa Ulaya waendelea kuwekeza nchini. Msisitizo ni kuvutia washirika wa biashara, fursa, uwekezaji. Habari ukurasa wa tatu. Serikali yawaita wawekezaji ujenzi barabara sita za kimkakati. Rais Dr. Samia kuzindua jengo la tiba mionzi KCMC. Mtoto amuua baba yake mzazi, mwili kuufukia chumbani. Profesa Janabi asema magonjwa yasiyoambukiza yanaua kimya kimya Afrika, ukurasa wa nne. Na serikali yataja maeneo matano ya kufanikisha dira ya taifa 2050. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika Hemed asema muungano wetu usitumike kuvuruga amani. Habari ukurasa wa pili. Dr. Khalid ataka mipango kuimarisha sekta ya ardhi, na DRC yasajili visa 1003 vifo 254 vya Ebola. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika udhibiti kuongezwa matumizi serikalini, trilioni 1.2 kulipa madeni ya wakandarasi, wazabuni, watoa huduma. Wabunge wapitisha bajeti ya trilioni 62.3. Habari kamili ukurasa wa pili. Warusi kumiminika nchini, ndege tatu za jaa kutua Julai, ni matunda ya ziara ya Rais Samia. Habari ukurasa wa 15. Magonjwa yasiyoambukiza yatafuna wa Tanzania. Mtoto da amuua baba yake amfukia chumbani. Barabara sita za mkakati kujengwa kwa ubia. Bajeti 2026/27 njia ya Tanzania kuelekea dira 2050.
Na ndani puuzeni taharuki za muungano mitandaoni. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora za nyanya kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Namba zao ni 0784 90 75 35. Muungwana ni kitendo. Gazeti Raia Mwema Jumatano limeandika matrilioni yamepigwa, mbunge aibua hoja nzito. Soma ukurasa wa pili. TRA yabeba bajeti trilioni 62.3, wabunge waipitisha kwa kishindo. Mstaafu JWTZ aonya ushawishi wa fedha, ashauri serikali kuhusu vijana. Soma ukurasa wa tatu. Ni kilio cha katiba ni nyingine ambayo ipo humu. Mfanya biashara auawa kikatili ni katika ukurasa wa nne. ACT ya kwamisha SUK na bandari ya Dar es Salaam ya paa duniani ya ipiku Mombasa. Soma ukurasa wa 10. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika Profesa Musa Assad alipuka, adai kuna waziri mmoja kijana ni tajiri wa kutupwa, anamiliki magari mengi ya kifahari, nyumba za gharama jijini Dar es Salaam. Habari ukurasa wa tatu. Mpina aonesha matobo kwenye bajeti ya serikali. Huduma za NCDs kuokoa zaidi ya watu 260,000. Barabara sita za kufungua uchumi nchini kujengwa kwa PPP, na Profesa Kitila asema mafanikio ya viwanda yatatokana na kilimo. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti limeandika uamuzi ushindi Yanga Azam upo hapa. Habari ukurasa wa pili na watatu. Vinara wa mabao ni Fei Toto akiwa na mabao 14, Azam FC anaichezea, Allan Okello akiwa na magoli yake 11 ambaye anakipiga Yanga Sports Club. FIFA World Cup leo Jumatano ni Uswizi dhidi ya Canada, mechi itapigwa saa 4 usiku. Sheria mpya ya sukwa kuwabana mabondia ni katika ukurasa wa 10, na sikia hii ya Messi, Mbappe na Haaland. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.